Katika historia ya michuano ya AFCON tumeshuhudia mabao mazuri, machozi, furaha, vilio na huzuni na mashabiki waliopagawa na mapenzi ya timu yao. Lakini katika AFCON hii kulikuwa na shabiki mmoja ambaye hakupiga kelele, hakuruka, hakulia wala kushangilia, bali alisimama kimya kama sanamu. Jina lake ni Michel Mboladinga, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na shabiki ambaye aligeuza AFCON kuwa jukwaa lake la kihistoria. Wakati mashabiki wengine wakishangilia kwa nguvu, wakiruka vitini, wakipiga filimbi na kupandisha presha uwanjani, Michel Mboladinga alisimama wima, macho yake yakiwa uwanjani, uso wake ukiwa hauna hisia yoyote. Hakutikisa kichwa, hakukunja uso, hakutoa tabasamu, alibaki vile vile dakika 90 kamili. Mechi ya kwanza watu walidhani labda ni bahati mbaya. Mechi ya pili mashabiki walianza kushangilia. Mechi ya tatu kamera zikaanza kumfuatilia na kufikia hatua ya mbele ya mashindano. Michel alikuwa tayari amekuwa gumzo barani Afrika na duniani kote. Swali kubwa likiwa linazungumzwa kila mahali ilikuwa ni moja tu: kwa nini huyu asogei? Anamaanisha nini? Ana ujumbe gani anaotuma? Mitandao ya kijamii ililipuka, wengine wakimuita sanamu hai, wengine wakisema ni ishara ya subra, na wapo waliodhani ni aina ya dua au nadharia iliyowekwa na timu yake ya taifa. Lakini kwa wale waliomwelewa kwa undani, Michel hakusimama kimya kwa sababu ya umaarufu, alisimama kwa sababu ya mapenzi ya dhati ya timu yake ya Kongo. Kwa Michel, mpira wa miguu haukuwa burudani tu, ulikuwa ni utambulisho. Alisimama kama ishara ya imani, kama mtu aliyesema nipo, nipo hapa, nitaendelea kusimama iwe mnafungwa mabao. Kadri DRC Congo ilivyoendelea kusonga mbele kwenye michuano, ndivyo simulizi ya Michel ilivyozidi kukua. Kila mechi kamera zilipomkuta, watu walikuwa kimya sekunde chache, wakishangilia jinsi binadamu anavyoweza kudhibiti hisia zake kwa kiasi kile. Lakini mpira una sheria zake, na AFCON kama ilivyo mashindano mengine haina huruma. Hatimaye DRC Congo ilitolewa katika michuano, ndoto ikakamilika, safari ikaishia hapo. Kwa wachezaji ilikuwa ni huzuni, kwa mashabiki ilikuwa ni maumivu, lakini kwa Michel aliendelea kusimama wima mpaka dakika 90. Na hapo ndipo dunia ilipogundua jambo moja tu muhimu: DRC Congo huenda walitoka AFCON, lakini walizaa shujaa wa aina yake. Hakushinda kombe, hakupata medali, lakini alipata kitu kikubwa zaidi, heshima na kumbukumbu ya kudumu. Leo hii jina lake linatajwa si kwa sababu ya bao, bali ni sababu ya uaminifu usiokuwa na kifani. Ni mfano wa shabiki aliyebaki na timu yake bila masharti, aliyesimama hata pale matumaini yalipoyumba. Katika dunia ambayo watu hubadilika haraka, hushangilia leo hii kukosa kesho, upendo wa kweli haupigi kelele, unasimama. Hii ni Alute Media na mimi ni Salim Alute.